Wangu Hindu,
Abe kaka.
kwanza niweze kusema pole sana kwa changamoto unazopitia. Mimi nilipenda nikushauri kitu kimoja. Unajua katika maisha uvumilivu ni jambo la busara sana. Hata hao ambao unaoona wametulia katika ndoa zao wamepitia mengi magumu, changamoto mbalimbali wamepitia, lakini wamevumiliana. Sasa kugombana gombana huku sio vizuri. Kwanza kabisa mnafukuza riziki ndani, hata Mwenyezi Mungu hapendi jambo hilo. Alafu isitoshe yule ni mmeo, sawa? Anapokosa mnakaa chini, mnasuluhisha, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msameane, kaeni chini mzungumze, haya mambo yaishe.
Hindu,
Abe kaka.
nadhani umemsikia kaka alichoongea. Ndoa inahitaji uvumilivu. Sawa.
Basi sawa kakaangu. Mimi nimekuelewa. Na kuahidi kwa hilo kakaangu, nitafanyia kazi maneno ulioniambia.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kutusikiliza, naamini utalifanyia kazi. Acha sisi tukuage,
Haya.
Msalimie mama.
Haya kaka, msijali.
ubaki salama.
Haya.
Haya.
Sasa mke wangu,
Niambie mume wangu.
sasa mimi naondoka, na ukiangalia navyoondoka hapa nimekuacha vizuri kabisa, upo salama. Kwa hiyo sasa safari yangu nategemea kurudi jioni.
Basi sawa mume wangu. Mwenyezi Mungu akujalie uendapo, akuondoshee mabaraha, mikosi, yani vitu vyote vibaya Mwenyezi Mungu akuondoshee.
Amina, Mwenyezi Mungu anapokea dua lako. Basi mimi ngoja niondoke kwa sababu nawahi usafiri.
Basi sawa mume wangu. Hilo siwe kurudi.
Usi hofu, lazima nirudi kwa sababu kule mimi sio mwenyeji na wala sina mji. Mji wangu wote ni uko hapa. Na wewe ndo mke wangu. Nikalale huko nimwachie nani?
Haya, bye mume wangu.
Haya, poa mke wangu.
Haya, fike salama, usisahau zawadi huko.
Ah, sawa.
Unajua jinsi sikupendi mimi, natamani hata usirudi au upate ajali. Alo mpenzi wangu. Safi. Bora kwanza. Nataka nikupe bonge la mchongo mpenzi wangu.
Mteke. Leo asubuhi nenda kibaruani.
Ndio.
Bwana we, bwana we. Vumbi lote lile limehamia mdomoni. Lo, yani nimelibwia vumbi.
Ah, hizo mimi nishakwambiaga. Kazi ile acha. Umeelewa? Kwanza kazi ya mkaa kazi gani? Mimi mwenzako naingia vibaruani, napiga fanya kazi kama ya kwangu mimi ninayofanya.
Ili boya si limeondoka. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa natoka. Haya poa baby.
Umeelewa? Sasa kazi hiyo unayofanya mkaa na rangi yako, umeelewa? Ukiingia kwenye mkaa mole na rangi yako mavumbi yakikurukia, basi kazi tupo na mtoto atakuja mpira.
Siwezi ingilia ujuzi wako.
Sasa kama utake kuingilia ujuzi wangu mimi sawa.
Bwana Njanjala yu. Sasa, ile jambo lake tumwambie au tusimwambie?
Kausha. Tusimwambie, tutaharibu kila kitu.
Kwa bana ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Sawa.
Habari zenu bwana?
Safi.
Nawaona kidogo mnaongeza ongeza sukari bwana Mteke.
Tunasokotoa.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante mume wangu.
Karibu sana. Hapa ndo kama nilivyokuambia, hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi. Usiogope kuona na vyombo vingi vingi ndani, kwa sababu pengine nilikuwa na mke. Hapana, sina mke kwa kipindi hichi, japo hapo nyuma nilishakuaga na mchumba. Kwa hiyo basi nimeamua kuwa na wewe mpaka kukuleta hapa, kwa maana yake usiogope chochote. Kwa hiyo karibu sana.
Sasa mimi ndugu yangu nishafika hapa. Nipo kwenye sheli hapa. Imeandikwa si Barili sijui. Barili petroli. Iniji. Ah, sawa.
Na kwako pazuri. Nyumba za udongo nazo kumbe zinakuwaga na umeme.
Wow. Alafu una macho sana, yaani umeona. Unajua baba yangu alikuwa ni chifu mkubwa sana kwenye kijiji hichi.
Kaka vipi? Bwana safi ndugu yangu.
Za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umebadilika ndugu yangu. Vipi?
Hata wewe nakuona kabisa umebadilika.
Baadhi ya mali zake akanirithisha mimi. Na hapa ndipo alipokuwa anaishi baba yangu. Hii unaona sio umeme ule mkubwa ambao unaojua, hapana. Huu ni umeme wa kisango.
Umeme wa kisango?
Ndio, ni umeme wa kisango.
Ndio umeme gani huo?
Umeme wa kisango ni umeme ambao unatengenezwa kwa kutumia hewa. Namaanisha upepo.
Kumbe.
Yes. Nitakupeleka kule chini karibu na machimbo. Kuna ile dude moja linazunguka hivi kutumia upepo. Linapokuwa linazunguka ile dude linazalisha nguvu. Ile nguvu inatoa umeme, inafufua, tunasema inafufua umeme. Na ile mali ilikuwa ni mali ya kijiji, ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo ule umeme unatoka kule ndio tukaenda kwa migao, lakini mgao ule ulikuwa unagawa kwa viongozi tu.
Deni la Maiti. Bwana Njajala. Mila na desturi za mila zetu za nyumbani bado naziendeleza. Mimi mwenzako bana, mimi siwezi kabisa bwana.
Kwa hiyo ndio moja ya babangu akapata mgao huo.
Basi sawa mume wangu. Ila wewe naye.
Nashukuru sana.
Bwana ndugu yangu, hebu acha nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, ujio wangu hapa kwako wewe nimekuja nina shida sana. Na shida yangu kubwa sana ilikuwa kwa upande wa mke wangu. Mimi sasa hivi na mke wangu Hindu ndani ya nyumba sasa hivi heshima hakuna, maelewano hakuna. Yaani jambo ambalo linanifanya mpaka mimi nikose amani na mpaka nimeamua nifunge safari kuja kwako wewe ili unisaidie ndugu yangu. Nilikuwa nafanya kazi. Kuna shamba moja kule nyumbani kule. Nilikuwa nafanya kazi ya kulinda na kulima lima hivi. Sasa bosi wangu imefikia siku ya mshahara na yeye bosi wangu amepata ajali. Alikuwa anaendesha gari, kwa bahati mbaya ameingia mferejini. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na ndugu zake ili mradi wanisaidie, wanipe hata chochote kitu ili mradi na mimi nyumbani kulike.
Lakini nilichoambulia ni maneno tu. Sasa na ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu nisaidie. Mimi nahitaji unisaidie hata 500,000 na mimi nikafungue biashara. Hata nikiuza genge, nikichanganya kidogo na unga, sukari, ili mradi ndugu yangu unistiri. Maana mke wangu ndio umekuwa tatizo sana mke wangu.
Da! Ndugu yangu, kwanza pole sana kwa kukuta. Alafu mbona Hindu kabadilika hivi? Eh? Kimemkuta nini? Yaani mambo ya mjini yanaleta kijijini. Ah!
Yaani hilo ni tatizo kubwa sana kwa upande wa mke wangu. Na afu mke wangu sasa hivi amekuwa anaongea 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 kupita kiasi. Yaani yeye muda wote yeye ndio yupo juu. Unadhani kama yeye ndo ametoa barua kwenda kumuoa. Lakini hapana, barua nimetoa mimi na mimi ndo mwanaume, na wewe unafahamu mwanaume ni nani. Mwanaume ndo mtu ambaye hakusikilizwa kwenye familia, lakini hapana, yeye ndo yupo juu zaidi rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu, kuhusu hilo kwangu mimi ni janga kubwa sana. Na mwenyewe unajua kwamba mimi nampenda sana Hindu. Sipo tayari kumwacha. Nisaidie rafiki yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu umesema uko kama vile kiasi gani?
Mimi ndugu yangu hata 500,000. Tena 500,000 ni kubwa sana kwangu mimi, itanisaidia. Na imani hata miezi mitatu naweza kukulipia mdogo mdogo, nikalipa mdogo mdogo ili mradi swala liende.
Ndugu yangu, katika pesa ulizozitaja mimi nitakupa 200,000.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Maana hata hapo umenisaidia, na imani hiyo 200,000 unayonipa sitaifanyia mchezo. Nitaiweka kwenye jambo sawa na maisha yataenda. Asante sana rafiki yangu.
Usiwe na wasiwasi. Lakini kama nilivyokuambia ndugu yangu, ni pesa ya mzigo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo isikae muda mrefu bila kunirudishia.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Na ndio maana nakwambia mimi sitaichezea. Na hakikisha hiyo 200,000 itazaa na nakurudishia hela yako.